Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo katika D exclusive ya Mbengo TV nimekutanisha na mmoja kati ya masuperstar wenye machejo mjini. Lakini huu mguu wake hapa unavyoona hapa ni from state. Sijui hichi ninachokijua ndo hicho. Sijui ndo sijui hapo utakuja kuongea naye. Inakuwaje brother?
Mambo yanaendaje?
Kama kaa.
Uko poa?
Bana, hii glasi kuna siku moja nimepita sehemu nimeulizia ulizia hii kuna dola.
Hii sio zile fake mzee baba, hii ni OG. Hii sio zile fake. Unajua kuna copy na OG. Hii hata ukishika utaisikia tu, wewe shika utaona tu nzito.
Bana, kuna sehemu nilikutana nayo of course. Nikaiulizia nikaona kwa nini nitoe pesa mingi, kwa sababu gani? Mimi ni nani? Nikaachana nayo. Wewe ni
Zipo fake mpaka za 30,000, fake, zipo fake za 30,000, 40,000, 50,000. Hii ni OG.
Kama dola ngapi vitotoa?
Hii imetumwa mzee baba. Hii ilitumwa moja kwa moja kutoka state. Hii ni OG.
Atumia nani? Konde?
Alikuja nao Ibra.
Alikuja nani? Hii ni for the first time unavaa H.
Nilikuwa nao nyingine ambayo ilikuwa ni fake.
Sasa unavaaje fake H?
Sasa nitafanyaje? Si ndio hali yangu jinsi ilivyo. Sasa mimi nitajilazimisha. Nilikuwa nayo fake. Hii ndio OG ndio imetumiwa na Konde. Kuna jamaa anaitwa DJ Storm kutoka US. Alimpa Konde akamwambia bana mpe Ibra na vitu vingine. Sasa nimeletewa kutoka state zawadi. Yaani Ibra alivyokuja alikuja na zawadi kutoka state. Fake kidogo kiukweli niligawa. Kwa sababu ile kidogo
Ilikuwa nashusha brand na nini?
amna huwezi kuijua, si kuna chawa anavaa ile fake fake, nilimwachia.
Nani huyo?
Bana, po chawa mmoja hivi.
Bana, kuna siku nimepita afu nimeona wachezaji wa Namungo wanacheza goma fulani hivi. Sasa ile goma nimelisikiliza, nikagundua mbona hili goma kama lina diss track. Bana, hii ngoma yako mpya na Sholo Mwamba ni moja kati ya ngoma ambayo this time around ipo kwenye map na inasumbua sana. Singeli fulani hivi la kwenda. Nimeona wachezaji Papa David Molinga aliwahi kucheza Yanga, ni mchezaji kutoka Kongo, nadhani unamfahamu.
Sana.
Jamaa alikuwa na party sana hiyo ngoma. Sasa lakini wakati naisikiliza hiyo ngoma nikagundua kama ina diss track fulani hivi, yani kama kuna watu wamedisiwa. Hivi ni mentality yangu au ndio iko hivyo?
Haiwezi. Hiyo ni singeli baba. Hiyo ni afro singeli, hajadisiwa mtu, ni wimbo kama wimbo. Ni kwamba tunaambia tu watu sio kila kitu mpaka uende kwa mganga. Kwa hiyo muamini Mungu, muamini Mungu.
Tumaanishe hichi.
Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo wawe makini kwa hilo jambo. Ngoma maalum kwa watu wote ambao wanaamini Mungu yupo. Kwa hiyo tumewakumbusha tu wasiamini sana mambo ya kwenda kwa waganga sana. Kwa hiyo yani kuna watu wameenda kwa waganga afu wamedunda. Yani mtu kaenda kwa mganga afu kadunda. Kwa hiyo wamekwenda kwa mganga.
Afu amedunda. Tuna uhakika lakini
Kwani sasa linaongea sana? Aliongei sana.
usije ukatupiga copyright lakini.
Ngoma ni yangu, mimi ndio muhusika.
Tena nipe tena basi tena, oi baba.
Shika break. Echi baba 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 Sholo Mwamba.
We wamekwenda kwa mganga, mwisho wa siku wamepotea.
Hapo napataka.
Wamekwenda kwa mganga mwisho wa siku wamepotea.
Wamekwenda kwa mganga, mwisho wa siku wamepotea.
Wamekwenda kwa mganga mwisho wa siku wamepotea.
Basi tena
Wanarudi kinyume nyume,
kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume.
wanarudi ayo.
Shika break.
Bana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi nakipenda kwa H Baba au kwa wasanii ambao kidogo wanajua thamani ya kitu ambacho wanakifanya. Kila msanii this time around amekuwa kama na sign yake. Ukimsikia Konde, ha ha ha, jeshi, unajua huyo Konde, na kuna baadhi ya wasanii. Lakini H Baba naona hii Shika Black kama ni hii nyimbo ya pili una introduce. Ya kwanza ilikuwa ni
Kwenye attitude.
Kwenye attitude. Hii ni mara pili.
Hii ni mara pili, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ilikujaje hii kitu?
Watu wakipenda kitu. Mimi nilijaribu.
Bana noma ile shika break.
Watu wakipenda kitu na wewe ndio unawapa kile kitu ambacho wao wanapenda. Usije ukafanya kitu ambacho watu hawakipendi. Peleka kitu ambacho watu wanakipenda. Shika break ina kwamba kuna watu naambia washike break, yani watulie. Yani watulie kabisa. Unajua mtu anapokuambia shika break, yani ina kwamba ni shika break simama.
Yaani hapo ulipo usiendelee.
Yani kuna watu washike break watulie. Baba anapita, baba anapita.
Kuna watu.
Ndio maana H Baba anapita, kwa washike break watulie.
Bana H Baba, gari ambayo umekuja nayo hapa, ile gari ni aina gani?
Mimi sizungumziagi gari. Mimi
Najua uzungumzii gari, lakini kuna vitu special nimeviona kidogo kwenye gari. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii na nini wanasema wana push nika kali na nini. So mi honest nimejionea mwenyewe. Of course ni gari ambayo unaweza ukaiwasha hata ukiwa outside unapiga kiki na nini. Gari gani ile?
nikausafiri tu kananisaidia kwenda hapa na pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi mara nyingi sipendi sana kuzungumzia habari za magari, yani kwa sababu mashabiki zetu sisi hawajatupendea magari, hawajatupendea majumba, wamependa kazi zetu za muziki. Kinachotakiwa sisi tutoe burudani nzuri, tuandike ngoma kali, tuwape mashabiki. Hawataki magari yetu, hawataki majumba, hawataki ufahari wetu, kwa sababu mabosi wa sisi wasanii ni mashabiki, ndio mabosi zetu.
Sawa, lakini kuna sometime ambao inabidi uoneshe vitu ambavyo uko navyo H Baba ili iwe kama motivation kwa watu wengine ambao leo na kesho wana dream za kuwa kama H Baba.
Atakuona tu, atakuona.
Sana kuonaje H Baba bwana, wewe nyumba zako ziko Mwanza.
Atakuona tu barabarani, ataona unaendesha gari gani, lakini usitake sana kutaka kumuonyesha mtu mimi natumia gari fulani, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Hapana. Ukiona mtu hivyo, ujue kidogo alikuwa na ulimbukeni, yani hakuamini kwamba ipo siku atamiliki gari.
Hajawahi kumiliki gari.
Yani ipo siku nitamiliki gari, kwa hiyo kaja kumiliki gari anataka kutambia watu, lakini mashabiki, yani unayemtambia ndio bosi wako. Hivi unaweza kumtambia bosi wako? Sababu bosi ni shabiki. Bosi wa msanii ni shabiki. Yani msanii yuko chini ya shabiki. Shabiki ndio bosi wa msanii. Kwa hiyo msanii anatakiwa mheshimu sana shabiki kwa sababu ndio bosi wake, ndiye sababisha ale, ndiye asababisha aishi, ndiye asababisha ajenge nyumba, ndiye asababisha anunue gari. Kwa hiyo usimlingishie shabiki yako, shabiki atakuona tu.
Sawa bana, Konde Gang kama this time around wamekuwa kama na kamsemo fulani. Nikinukuu katika ngoma ya Harmonize Teacher, kuna mstari kidogo nasema ninachojua masela kwa mtani kuna ziki ndo maana silingishi hela nini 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 mafumbo andika kwa dera. Naona leo umekuja nayo kwamba sio vizuri kwa kuonesha vitu ambavyo tunavyo na nini na nini bana, hiyo ni kama saini yetu pale Konde Gang, yani kwamba tumeshamtune hadi Ibra bwana, Ibra bwana, ukikaa front of the camera bwana useme bana mimi na cloud na nini.
Amna, yaani ni kwamba shabiki hataki kutishwa sana. Shabiki anatakiwa akuone mnapokutana. Lakini usitake sana kuzungumzia habari za mali, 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 mali. Sasa utazungumzia mali zitaisha, ulichokizungumzia kimeisha. Baadaye utazungumzia nini?
Lakini kuna watu wanajisifia, baadhi ya wasanii wanajisifia kuishi kwenye apartment nzuri na nini.
Sasa nimekwambia kuna mtu hakuamini, yani hakuwahi kufikiria kwamba atakuja kuishi hapo. Lakini maisha binafsi ni maisha yako wewe binafsi. Yes, maisha ya public usiyapeleke hivyo jinsi inavyotakiwa, kwa sababu mtaani kuna watu wana shida, mtaani kuna watu wana matatizo yao. Kwa mbwembwe zisiwepo. Yaani tupunguze mbwembwe. Tuishi kwenye kumjenga mtu kifikra, naye ajue ipo siku nitafanikiwa. Unajua mtu akikuona sehemu kuna kitu atajifunza. Ndio maana kuna asilimia kubwa ya watu walikuwa wanaamini labda H gari ana, sichelewa. Lakini mimi nawaambia mimi sipo.
Lakini mimi nishaona H ya kwako mengi.
Sasa sinaona mimi sikuwa ile na utayari wa kuzungumzia habari za magari kwa sababu naona kama ni ulimbukeni.
Utoto.
Sababu mashabiki mimi hawajanipendea gari na hawajanipendea nyumba wala kitu chochote wala ninavyovaa. Mashabiki wanapenda kazi za H Baba. Ndio maana leo mtu anaposema H Baba ni mkali, hazungumzii mkali kwa sababu ana gari. Atazungumzia mkali kwa sababu ya kazi zake. Kwa heshima tuiweke kwenye kazi, tuachane na hivi vitu. Mimi bana, mimi mashabiki nataka niwaambie kitu kimoja tu. Wani support, wa subscribe channel yangu, Ya YouTube pale kidogo H Baba nini ya fresh tu, gusa gusa kidogo, pitia, inatosha. Alafu pia kitu kingine wanasupport kwenye ngoma mpya, nimeachia singeli. Hii singeli inafanya vizuri sana sasa hivi, na nashukuru pia napokea simu nyingi sana kutoka nje ya Tanzania na Tanzania pia, kwa marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki na mashabiki. Unajua hii singeli kwanza ni kubwa kwa sababu sisi ni watani. Mimi na Sholo Mwamba ni watani. Unajua Msukuma na Mzaramu ni watani.
Ni nature.
Yes, sisi ni watani. Kwa utani wetu tumeweka kwenye wimbo. Ndio maana singeli imekuwa tamu sababu yes, ndio maana ni tamu kwa sababu ina vitu fulani ambavyo ni konki sana, yani ukisikiliza lazima uenjoy, sababu ni singeli moja ambayo huwezi kukaa, haikuchoshi.
Ina majibizano fulani.
Kwa hiyo one support tu, nenda YouTube kwenye channel yangu H Baba au ingia kwenye Instagram pale, wewe jiongeze tu. Mimi nadhani siku hizi haina hata haja kuongea vitu vingi sana.
Kuombaomba sana.
Sapotiane tu, hilo jambo sasa linaweka kama kazi nzuri, kazi nzuri. Kwa hiyo mimi ngoma nishaachia, nenda YouTube kaicheki na nini, lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba natamani sana message ya wakazi, wasanii iwafundishe jambo.
Message ipi hiyo?
Wakazi aliandika kitu kimoja kizuri sana kama Rais tu alivyoandika, yani wasanii chuki ziishie huku, wanapotoka huku kusiwe na chuki, sababu kuna mapambano ambayo tunapambana nayo kuhusu sanaa. Kwa hiyo tusifanye hivi vitu kuwafaidisha wageni kujua sisi tuna kasoro gani huku ndani. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema hivi, wale wanaomchukia Harmonize hebu waache kwanza, ili tusogeze mziki wetu, sababu sisi hatuwachukii, ila wao wakilianzisha sisi tunaweza tukakaa kimya, baadaye tukifuata sisi tunaonekana sisi ndio wakorofi. Kwa hiyo wanapolianzisha wao wajifunze kulimaliza pia. Sisi tunataka tupeleke sanaa yetu mbele, hatutaki maneno, tunataka sanaa iende mbele. Kwa hiyo tuheshimiane, heshimu kazi za mtu na hata kuheshimu siku zote. Ukimheshimu mtu na hata kuheshimu, ukimdharau na hata kudharau. Kwa hiyo vita yenu nyinyi ya kutushambulia sisi muiache. Mkiacha sio wenyewe tutakaa kimya, hatutazungumza, tutashindana kazi. Toa ngoma mimi natoa ngoma, toa ngoma mimi natoa ngoma. Lakini mnapoanza kutuataki na nini, au mashaa wenu wanatudisi sana nini, alafu mtu huwezi kumjibu mtu ambaye sio mwanamuziki.
That's not good.
Kwa mfano kama dalali wa TV wa Kariakoo, mimi siwezi kumjibu yani kwa sababu ya kitu kimoja, yani namjibu nini mtu ambaye anatangaza TV ili watu wakishanunua sasa ndio apate hela kula?
Kweli?
Siwezi kujibishana nao.
Iko hivyo?
Sio mwanamuziki.
Sameajiriwa pale.
Elewa ninachokwambia mimi, sio mwanamuziki. Kazi za wanamuziki waachie wanamuziki. Yaani kazi ya wasanii kujibishana waachie wasanii wenyewe. Hata Ulaya ipo hivyo. Huwezi kusikia eti chawa anaingilia ugomvi wa mwanamuziki. Haipo. Chawa atafanya kazi yake tu. Labda bosi akija amsifie uongo na kweli, basi limeishia hapo, sio akaposti vitu ama akamwataki mtu. Kwa ifikia hatua basi hawa watu wa pembeni ambao ni machawa sio wanamuziki, wawe na adabu na wanamuziki, wawaheshimu wanamuziki. Mwanamuziki ajibishane na mwanamuziki mwenzie. Ndio maana mimi naona Baba Levo akiongea, naona kaongea sababu ni mwanamuziki pia. Sherehe. Lakini kuna watu sio wanamuziki, wanatakiwa wawe na adabu na wanamuziki. Unapotaka kumdisi mwanamuziki, jiangalie wewe ni mwanamuziki. Kama sio mwanamuziki, acha, hiyo sio shughuli yako. Kwa sababu mimi naweza nikamwongelea Nasibu kwa kumjenga, kwa sababu mimi nimemtangulia kwenye game. Ama akaongea kitu ambacho sio sahihi, nikamwambia hiki sio sahihi kwa sababu jamii hii inataka 1 2 3, sababu mimi ni mwanamuziki mwenzie. Sasa wewe ni mwanamuziki. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, watu wasiingilie shughuli ambazo sio zao. Na ndio maana hata mimi hujanikuta naenda kuzungumzia habari za TV, sababu sizijui wala sijui habari za TV. Hadi na TV zake, sisi hatuache na sanaa yetu.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Subscribe Mbengo TV kwa more updates na nini, zile stories zote za kijanja na nini. Leo tumepiga ma story mob sana na brother yetu H. Kuna kitu fulani hivi nadhani utakuwa umekipata. Kale kamsemo kwamba bwana mtaani kuna dhiki na nini, hatuoneshagi pesa zetu na nini. Ako kama kanatawala hivi na watu kama wanaishi nako. Namuona H, namuona nako Hamo, namuona nako Alikiba pia. Bana,